Ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu tena katika taarifa yetu ya habari ya leo ya Agasti 22 mwaka 2024. Na miongoni mwa yale tutakayoenda kuyasikia katika taarifa yetu ya habari ni pamoja na wakazi wameanza kurejea hatua kwa hatua katika miji midogo ya njia panda katika ufalme wa Baswaha baada ya kuhama kwa idadi kubwa ya raia kutokana na uvamizi wa waasi wa ADF.
Vijana fulani kupitia vita hii wameanja jifaa sawa adui ili waweze kuiba vitu vya wakulima.
Na serikali ya Kongo kupitia waziri wa elimu Kivu Kaskazini imetangaza kuwa eneo zima linalodhibitiwa na waasi wa M23 lianze mwaka wa shule. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo utaenda kuyasikia kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wote tutakaowasikia, mimi ni Tryphon Odas nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini Kigoma nchini Tanzania. Nam, karibu sasa tuanze kuangazia yale tulionayo na tunaanzia huko DRC. Wakazi wameanza kurejea hatua kwa hatua katika miji midogo ya njia panda katika ufalme wa Baswaha baada ya kuhama idadi kubwa ya raia kutokana na uvamizi wa waasi wa ADF katika vijiji vya Manzia, sekta ya Bapere, kama anavyobainisha Katembo Kabunga Fiston, kiongozi wa shirika la kiraia eneo la njia panda Mungu la Jipa.
Na kati ya wale ambao wamerudi, wengi nyumba zao na zishakalunguzwa. Ni kwa gouvernement kuangalia namna ya kuweza kusaidia watu kama hao. Na vijana fulani kupitia vita hii wameanja jifaa sawa adui ili waweze kuiba vitu vya wakulima. Ndio maana tunatia mkazo kwa uzishaji wa kakao, waweze kuchunguza kwa urefu kila muuzishaji wa kakao na kuweza kuwaidentifie, na tunawaomba waweze kukolabore na servisi ya sekirite, kwani wakibana mwizi sherti afungwe na aweze kujibu kwa vitendo yake. Sio muda ya kulala, servisi ya sekirite iweze kukapitalize malerte ya population na kuweza kufuatilia adui popote ambapo atapatikana, na tutakuwa na furaha wakati huyu adui ataisha na mwananchi arudie kunako mahali kwao na aweze kutumika kazi zake bila tashaka.
Shughuli za kikanisa na masoko zimeanza, ambapo amesema raia hao ambao wamerejea wameomba msaada kutoka kwa mashirika ya kibinadamu, na amezungumzia matatizo yaliyowakabili waliorejea baada ya kuchomwa moto nyumba zao wakati wa uvamizi wa waasi wa ADF. Kwa watu waliokimbia makazi yao, huku mitaa ya afya ya Nyiragongo na Goma yakipewa vipaumbele kwa kuwa katika taasisi za kugawanya vyandarua, kulingana na Eliki Mkomena Sopwe.
On distribue la moustiquaire, mais si la couverture des possessions est de 80%, les enquêtes montrent que l'utilisation est de 50%. Je ne veux pas faire cet exercice pour ne pas vous offenser ici. Ça risque d'être un crime de lèse-majesté si je demandais combien de personnes ici dans la salle ont dormi sous moustiquaire. Je garde ma réponse à moi seul.
Kampeni hii imehimizwa pia na Gavana Peter Chirimwami Nkuba ambaye pia ameahidi msaada kutoka jimboni.
C'est pour moi un honneur ce jour de recevoir dans notre maison le gouvernorat de la province du Nord Kivu, en fait d'échanger sur la question importante de protection de ma population contre cette maladie endémique, le paludisme, qui ne cesse d'occuper la place de choix de la morbidité et de la mortalité. Comme vous le savez déjà, ma province, le Nord Kivu, vit les moments difficiles de son existence, caractérisée par une guerre d'agression par l'armée rwandaise sous le label du M23, ainsi que l'activisme des rebelles ougandais, l'ADF MTM, aux conséquences humanitaires et sanitaires jamais connues. Ces guerres, mesdames et messieurs, ont provoqué des déplacements massifs de la population, exposant nos compatriotes, surtout les déplacés, à toutes les intempéries susceptibles de faciliter la propagation des épidémies et des pandémies. Nous saluons l'engagement du chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, pour sa volonté de mettre fin à cette guerre et de pacifier le plus rapidement possible le pays.
Itakumbukwa kuwa kuanzia nusu ya kwanza mwaka 2025 usambazaji wa vyandarua utakuwa mzuri kwa lengo la kupunguza kwa kiasi kikubwa uhamiaji na vifo vinavyo Husishwa na malaria. Malaria imeendelea kusababisha uharibifu wa binadamu katika majimbo, huku zaidi ya visa milioni 1,830 vilivyoripotiwa mwaka 2023 na visa 951 ni vya vifo. Katika nusu ya kwanza ya mwaka 2024, kesi 818 ziliripotiwa ikiwa ni pamoja na kesi 210 za vifo vilivyohusishwa na malaria. Ufichuzi huo ulitolewa Jumatano Agosti 21, 2024 katika chumba cha makumbusho ya Lahimbi wakati wa asubuhi ya utetezi wa kuunga mkono kampeni ya usambazaji wa vyandarua vilivyotiwa dawa chini ya uongozi wa gavana wa kijeshi wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami Nkuba. Idadi ya watu wa Kivu Kaskazini inaitwa kuishi kwa amani wakati wa kipindi hiki cha machafuko na kukomesha migogoro. Mwaliko huo ni kutoka kwa baadhi ya machifu wa kimila waliokutana Jumatano Agosti 21 na gavana Peter Chirimwami ofisini kwake. Mkuu wa serikali ya Bukoma eneo la Rutshuru Modesti Kabori alionyesha kuwa dharura kwao inasalia kurejesha amani kama maeneo yao ni muhimu zaidi hapa akionyesha hisia zao za shukurani kwa gavana wa kijeshi Peter Chirimwami kwa kujitolea kwa nguvu zake kupatanisha jamii za kabila la Wanande na Wahutu. Na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia waziri wa elimu Kivu Kaskazini imetangaza kuwa eneo lililokuwa linadhibitiwa na waasi wa M23 lazima zianze mwaka wa shule pamoja na eneo lote linalodhibitiwa na serikali. Utakumbuka kuwa maelfu ya wanafunzi waliokimbia makazi pamoja na walimu wao ambao wote wapo katika kambi ya wakimbizi. Wizara ya Afya nchini Kenya imetangaza kuanza kutumiwa vituo vilivyojengwa kutengwa wagonjwa wa COVID-19 kuanza kutumika kuwatenga wagonjwa wa ugonjwa wa Mpox baada ya kushuhudiwa ongezeko la ugonjwa huo. Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya ana ripoti zaidi.
Vituo hivyo ambavyo viliwekwa hapo awali wakati wa janga la COVID-19 sasa huenda vikaanza kutumiwa kwa wagonjwa wa Mpox. Hatua hii ni sehemu ya juhudi za kulinda afya ya umma na kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo ambao umetangazwa kuwa dharura na Shirika la Afya Duniani.
The one case that was detected was actually in Taita Taveta. So what we did was to give support to the county to ensure that we have a lot of surveillance around there, increased screening of every passenger or every traveler who is coming into the country. So we have activated our Public Health Emergency Operations Center, and we have 25 others across the country. Then we have also enhanced our surveillance in the 47 counties and all points of entry.
Katibu Muthoni amesema kuwa kuna mpango ambapo serikali za kaunti na serikali ya kitaifa zinafanya kazi kwa karibu ili kuzuia ugonjwa huo. Zaidi ya hayo, kuna wito wa kuimarisha uchunguzi kote nchini na kwa mipaka ya Kenya. Katibu Muthoni akisema kuwa sasa zaidi ya wasafiri 300,000 wamekaguliwa tangu Julai tarehe 31.
Last weekend alone, we were able to visit points of entry, ground points of entry, sea and air, just to check on the preparedness. Again, we have also strengthened the exit and entry points through temperature checks and ensuring that screening is done for each and every person. We are sensitizing the stakeholders around every entry point also to equally know the signs and symptoms, what they need to check for, what they need to do, the procedures and manuals that need to be followed at every entry point.
Wizara imeendelea kuwataka wananchi kuendelea kufahamishwa na kupata miongozo ya afya ya umma wanapofanya kazi ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa Mpox. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Na hatimaye Kigoma. Mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyopo mkoani Kigoma yametakiwa kuwekeza kwenye miradi inayogusa maisha ya wananchi ikiwemo maji, afya na afua za lishe kwa kuzingatia miongozo, kanuni na sheria za nchi ya Tanzania. Wito umetolewa na Katibu Tawala wa mkoa wa Kigoma nchini Tanzania Bwana Hassan Rugwa, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali ambalo limefanyika mjini Kigoma. Amesema mashirika hayo yana mchango mkubwa katika kuwaletea wananchi wa Kigoma maendeleo wakishirikiana na serikali. Kwa upande wake, mwakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali Bwana Alex Isaac amesema wataendelea kuzingatia maelekezo ya serikali katika kuleta maendeleo ikiwemo kuwekeza kwenye miradi inayoleta tija kwa wananchi. Hata hivyo, baadhi ya wadau walioshiriki jukwaa hilo la mashirika yasiyo ya kiserikali mjini Kigoma, wakiwemo maafisa maendeleo, wamesema mashirika yasiyo ya kiserikali ni nguzo ya kukuza uchumi wa nchi ya Tanzania na wataendelea kutoa ushirikiano kwa mashirika hayo ili yaweze kufanya kazi kwa ufanisi. Katika jukwaa hilo, mashirika yasiyo ya kiserikali yametoa pia vitu mbalimbali ikiwemo sukari kwa watoto wenye mahitaji maalum waliopo katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Matiazo na watoto wa shule maalum iliyopo halmashauri ya wilaya Uvinza, kaskazini magharibi mwa mkoa wa Kigoma. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira manispaa Kigoma Ujiji KUWASA kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Kigoma nchini Tanzania wameendesha operesheni na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wa wizi wa maji waliokuwa wakiiba kwa zaidi ya miaka 10 huduma ya maji. Katika operesheni hiyo, Gideon Kiriba, mkazi wa mtaa Mlole, amekamatwa baada ya kugundulika kuwa ameunganisha bomba ndani ya nyumba yake kinyume na taratibu licha ya kukatiwa maji kwa muda mrefu.
Eleza vizuri bwana, mmeanza kuiba haya maji tangu lini?
Ni mwaka mmoja tu.
Mwaka Mwaka mmoja.
Mmoja.
Ni nani aliyowafanyia hiyo utaratibu wa kuingiza bomba ndani mkaa mnaiba maji?
Mimi sikuwepo, walikuwa nani watoto.
Yaani watoto ndio wameingiza maji ndani ya wizi.
Aya, tulikuwa nayo muda mrefu.
Kwa hiyo miongoni mwa wezi wakubwa wa maji leo tumewakamata. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wametuibia maji kwa muda mrefu. Amekuwa akituibia maji kwa kuchepusha laini ambayo huwezi kuiona. Alisitishiwa maji, ukiona hapo kwenye stand pipe yake kuna plagi ambayo inaonekana haijaguswa kabisa, kumbe amechepusha maji nyuma akayaingiza bila kuona laini yoyote, na maji yameingia kwenda kwenye nyumba yake, yako kwenye chumba kule ndani. Sio rahisi kuweza kujua kwamba huyu mtu anaiba maji.
Aidha, mtuhumiwa wa pili Edina Samuel amekamatwa baada ya kugundulika kuwa ameunganisha bomba katika kibanda chake ambacho hukitumia kufunga na kufungua kufuli kulingana na mahitaji yake ya huduma ya maji.
Na twende ndani. Twende ndani mama, twende ndani. Fundi aliyekuja hapa kuwatengenezea hamumjui. Anamjua nani? Mumeo?
Yaani kwa kumjua mimi simjui.
Mumeo anamjua. Alikuwa anawasiliana na nani ili hajafanya hiyo kazi?
Na mume wangu.
Ule mliofanya ni uhujumu uchumi.
Ni wizi. Naelewa.
Sawa eh? Na ule ni uharibifu wa miundombinu ya serikali. Ule ni wizi. Sasa kwa mantiki hiyo, kwanza tutakuchukua utupe ushirikiano wa kumpata aliyefanya kazi ile.
Mkurugenzi wa huduma kwa wateja kutoka Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira mjini Kigoma, Bwana Philip Ofunga, amethibitisha kuwa watuhumiwa wote watafikishwa kwenye vyombo vya dola kwa ajili ya hatua za kisheria na operesheni za kubaini na kuwakamata wahalifu wa wizi wa maji zinaendelea.
Na kwa taarifa za awali za kiintelijensia ambazo tulizipata, watu hawa wamekuwa wakitumia maji kinyume kwa zaidi ya miaka 10. Unaweza ukaona ni kwa kiwango gani Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma inapoteza maji mengi na fedha nyingi ambazo serikali wamewekeza kwa ajili ya kuwapatia huduma wananchi wa Kigoma. Nitoe wito kwa wananchi wote wenye taarifa mbalimbali waendelee kutuletea taarifa hizo, na sisi kama mamlaka tutaendelea kutoa donge nono la kuwashukuru kwa hizi taarifa wanazotupatia.
Kwa mujibu wa sheria namba 5 ya huduma ya maji na usafi wa mazingira nchini Tanzania mwaka 2019, mtu atakayekutwa anaharibu na kuingilia miundombinu ya maji, adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi 500,000 au isiyozidi shilingi milioni 50 au kifungo kisichopungua na kisichozidi miaka 5 na vyote kwa pamoja. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa taarifa hiyo kutoka mjini Kigoma nchini Tanzania, ndiyo inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Agosti 22 mwaka 2024. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya taarifa hii ya habari, Hassan Chawela akiwa mjini Goma, mimi ni Tryphon Odas, na nikukumbushe kuwa pia matangazo haya yanaendelea kusikika duniani kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini eneo zima la maziwa makuu kupitia redio washirika. Hadi wakati mwingine, ni kutakie siku njema. Asante na kwaheri kwa sasa.